Pesa pesa pesa. It's your guy Craftian hapa kama kawaida, na leo ukituona hapa si unajua kama kawa. Mambo ni mambo motomoto ndani ya The Rising Rhythm.
Kwambia au sio? Mm.
Again bana, tume pull up na episode 5 ya The Rising Rhythm bana, kama kawaida. Na leo tuko na wageni hapa hivi bado, ama aje Man Gerard?
Kama kawaida manze, vitu hot hot.
Eh? Vitu motomoto.
Nakwambia tunasonga songa polepole msee.
Bana, hii ni ya usanii, unang'am lazima pia ifike mahali inafaa.
Ah, Manze lazima msee. Unajua youth man lazima sauti yake isikike nakwambia.
Bana jo.
Ehe. Leo manze tuko na guests in the building. Leo hata si mmoja, ni wawili manze.
Wawili.
Naona. So labda tutawapea wajiintroduce, watuambie wao ni kina nani, jina yao ni nani, stage name yao ni nini, wanafanya nini. Besides usanii kuna mboka wanapiga ama ni nini. Like tunataka tuongee tu yani.
Yeah.
Na pia tunakumbusha kama huja subscribe, hauja watch the previous episode, sijui unaongoja nini?
Make sure umefika huko kwanza, eh.
Anaama unaongoja Yesu arudi.
Eh?
So my guys, labda unaweza vuta mic karibu na wewe tuambie, tuanze na wewe sasa.
Okay, thanks sana sana. Nimekubali kukaribishwa hapa kwenu.
Mhm.
Mi naitwa Jairo Kabole. Stage name ni Kaboja.
Okay.
Kaboja.
Yeah.
Karibu sana bana.
Nashukuru sana bro.
Ndani ya RCM Media bana.
Nakwambia. Wacha tupe mwingine ajiintroduce, alafu sasa tutakuja utuambie stage name yako ilikuja aje.
Bana jo, shukran sana kwa kunihave hapa hivi. Mi naitwa Kingpin, stage name. Jina ni David. Bana jo, na nimeshukuru sana kufika hapa hivi RCM.
Shukran, shukran, shukran.
Bana jo. Bless, bless, bless.
Aha. So tuanzie na nani? Tuanze tu hapo kwa Kingpin.
Sasa na sasa
Ni jina Kingpin ilikujaje? Juu wewe unajua tumezoea Kingpin labda ni za siasa siasa, lakini tukisikia
Kingpin vile tu umesema bado ni ya siasa. So inaonyesha leadership, ina amplify courage na inaonyesha confidence at its par, si ndio?
Okay. Exactly.
Bana jo, mbona sana nisiende na Kingpin?
Yeah.
Au sio?
Kingpin mwenyewe.
Si ndio hiyo sasa? Jo, siku zote Kingpin.
Nakwambia leadership siku zote nakwambia.
Vile nafaa.
So tukisikia Kingpin tunajua rada.
Kuchachafua mbaya sana,
Bana,
Nakwambia
kuharibu. Jo.
leo tuko na Kingpin in the building bana.
for the first time msee.
So bana. So tuna
Kingpin on the KJ.
Mm? Aha.
inafaa. So pengine utueleze bana journey yako ya usanii. Ulianza aje kitu kaa hiyo from the time uanze ama ulianza when?
So music kwangu naichukulia is ni kama niko cast to bless.
Mhm.
Unacheki? So music nilianza way back in 2010, but professionally tuseme 2024, early 2024 professionally ndio nilianzia hapo hivyo. Na mziki vile kuja kupatana nayo ni music ni family thing.
Mhm.
Alafu ni universal.
Mhm.
Na mimi kwangu music ni way ya kupass vile na feel, kupass vile tena msanii ni kioo cha jamii, si ndio?
Yeah.
Exactly.
Bana jo.
Mhm.
So music kwangu ni convey hiyo message vile mimi kujiexpress, mwanaume si hafai kulia.
Maana hufai kulia.
Bana jo. So vile najiexpress bana jo, kila kitu ni through music.
Yeah.
Au sio?
Bana jo, so hivyo ndo vile nimekam nika lock na music.
Kabisa.
Bana jo, siku zote.
Aha. Wacha wewe pia utuambie yako, ndio sasa turudi kwako tena.
Okay, mi muziki yangu nimeanza kitambo.
Mm.
Kitambo sana, si sahi.
Aha.
Back kabisa nikiwa primary school kitambo kabisa.
Your first recording ama officially?
No, sasa ile tu ya unajua before sasa nikuje hewani kabisa ile ya chini chini. Ni kabisa nilikuwa primary class 3 huko nyuma nyuma. Nikagrow nayo pole pole. So venye nilifika class 6, nakumbuka kabisa class 6, hiyo jina Kaboja nilijipea nikiwa class 6 mwenyewe.
Mm.
Class 6.
Na hiyo ni majina yangu mawili, nilikwambia naitwa Jairo Kabole. So ni Kabo na Jairo, Kaboja.
Okay.
Oh, Kaboja.
So kitabu yangu primary kuwa naandikanga Kaboja, Kaboja, Kaboja kila mahali kwa kona hivyo.
Mhm.
So nikagrow hivyo hivyo hivyo. So from primary watu walikuwa wanajua kama Kaboja class 6. Ni kitambo sana.
Mhm.
207 tu huko. Kitambo.
Ni zamani.
Yeah.
Naelewa.
Okay, na tukiweza anzia hapo, okay, unajua kuna ile kuanza usanii na kuna ile the first time umeingia studio ama the first time umeproduce a song. Ilikuwa when ama ni siku gani?
So first time kuproduce a song ilikuwa 2017.
2017.
17, yeah. But hiyo zingine nilikuwa naimba tu, but sikuwa nimefanya recording yote.
How was the feeling? Ulikuwa una feel aje ama mara ya kwanza ukiingia studio?
Muziki.
Lazima kuwe na hiyo anxiety, hiyo uoga uoga fulani.
Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, yeah, haikuwa rahisi kabisa.
Aha. Aha.
Nilijaribu, yeah, nikapiga ngoma yangu ya kwanza.
Aha.
Hiyo siku nilikuwa nafanya Swahili Flavor.
Okay.
Yeah, ngoma yangu ya kwanza ilikuwa inaitwanga Speedy. Nikafanya 2017, nikafanyanga shoot yake.
Okay.
Iko on air hiyo ngoma?
Hivyo nikakaa tena. Yeah, iko on air.
Okay.
Yeah.
Nafaa tukitoka hapa tunatafutana nayo.
Ni ya kitambo sana.
Manze, si ndio?
Bana, ni ya zamani.
Aha.
Yeah, nikakaa tena, nikasahau, nikafanya mambo yangu tena, mambo ingine. Nikakuja tena nikakumbuka, oh, mimi ni msanii tena. Nikarudi tena nikarekodi ingine inaitwa Sogona. That's 2020.
Na unajua kila msanii anakuanga na reason as to why aliamua kupursue music. Unapata labda mtu aliwachwa na labda mtu wake alimwacha akasema, because niliachwa, hii ndio inspiration yangu kuanza music. Mwingine unapata labda ni kitu ya kifamilia. So labda wewe utuambie, je, inspiration yako kuanza usanii ama music industry ilifika aje?
Okay. Siwezi sema ni kuachwa juu kama ningeachwa mngejua ningeachwa venye ningeimba. So hakuna kitu nimeimba pale ya feelings kama ninasema nalia mapenzi ama nini. Yeah. Yeah, ngoma yangu ya kwanza ilikuwa mbili, mbili za kusifia peke yake za afro hizo, Swahili flavor, so si kuachwa.
Okay.
Then kitu ya pili ni kitu ya familia.
Okay.
Iko ndani ya
So ni kitu iko kwa blood.
So ni kitu iko kwa familia, si ndio?
kwa familia, yeah.
Iko kwa blood. Labda tukienda kwa Kingpin pia tuambie. Labda wewe pia utuambie inspiration yako kupiga muziki ilikuwa ni nini?
Inspiration yangu kupiga doba. Inspiration yangu kupiga mziki ni basically kujiexpress tu na day to day lives, unaona? Saa unapata kitu yote inafanyika hapo hivyo unaiona nini, kama ngoma yangu latest ni inaitwa Part of Me. Part of Me ni basically naongelea mziki, yani vile mziki connection ya mimi na mziki, but ukisikiza utaisikiza ni kama naongelea dem.
Yeah.
To me nimecharacterize music, nimepatia personalities za dem, unacheki?
Okay. Uh-huh.
'Cause hivyo ndo vile inanifanya na feel. Chorus inasema ati she makes me smile at that time huku down low, nodding my head, different tempo twende nayo, unashika?
Uh-huh.
She makes me smile at that time huku down low, yani ile time hata mimi niko chini aje, hata nimeboeka, unaona ile dark zone. Mziki si ndio inakutoa hiyo nini?
Yeah.
So mziki kwangu ni way ya kujiexpress na way ya kujibonga tu.
Wanasema ni kujiexpress na bado kujibonga.
Kujibonga.
So according to wewe unaweza describe aje music style yako? Yenye
Music style yangu basically mi niko na genre yangu yenye na feeling niko comfortable nayo sana ni hip hop, hiyo ndio backbone yangu. Lakini niko versatile. Ndio maana unasikia kuna time kama si mi bado niko kwa group inaitwa Kaloto Generation na bado as a solo artist pia. So ukisikiza solo artist utapata ni hip hop mostly, but ukikuja kwa group Kaloto Generation unapata iko diverse, kwa sababu Kaloto Generation ni kitu iko diverse. Kaloto Generation ni jina kubwa. So unapata Kaloto Generation ni kitu inafanya different genres nini nini, so inabidi pia umechangamka nayo.
Kabisa. Alafu maybe on your side pia unaweza describe aje music yako?
Ye pia tuambie ye pia yake ni gani, genre yake na uh-huh.
Muziki yangu.
Uh-huh.
Songesha mic kiasi tu.
Okay, music yangu kwanza mi nilikuwa naimba afro venye niliwaambia mara ya kwanza, Swahili flavor.
Mm.
But ilifika mahali nikachange tena. Na sasa inapiga Kiluhya sasa.
Oh, into Luhya.
Anapenda hiyo.
Yeah, sasa nikaingia Kiluhya. But bado siwezi sahau madem, nikaambia madem pia. Kuna moja nimesifia madem.
Yeah, Luhya bado tu.
Ya Luhya bado ya. Juko bado nilikuwa nasifia madem pia, side ingine nikaruka nikasifia madem, siwezi wacha.
Uh-huh.
Na
Napenda hiyo. Unajua ni ngumu saa hii kwa current generation yenye tunaishi kupata mayouthman wana pursue local music. Unaona?
yeah, kweli, yeah.
Tumezoea labda millennials huku ama wale wazee wazee ndo wanapiga hizo akina Prince Indah, unaelewa? Lakini sasa kupata vijana kaa sisi ni ngumu.
Yeah.
Ni ngumu sana.
And then pia ukiangalia most tena the same same young, my youngsters, mavijana, my youths, most of them wameamua kupursue hii journey ya nini. Unapata most of them kama wako kwa usanii, labda wako kwa gengeton ama piano ama labda unapata, lakini ukiangalia yenyu iko different.
Sana.
So nini, why mbona hukuenda kupursue ya gengeton kama ya vijana wengine, mkasema tu, wacha si tu kuja kwa yetu different, kama umesema una deal na local?
Yeah.
Uh-huh.
Okay, so niliwaambia after 20 2020 nilikaa break kidogo. Nikajiita kwa mkutano kidogo, nikaangalia ngoma nafaa nipige. I was like, mi kivyangu niliona gengeton, hauwezi ona mzae mwenye ako 60 anapiga gengeton.
Hiyo ni ukweli.
Mtu kama Fally Ipupa sahii anapiga marumba, makongo, ako 70 something. So I was like, inafaa nipige music for life. Si kuwe season nikuje ifike 35 niseme, siwezi imba mambo kama venye sahii. Pole, but venye Meja anaimba sahii hiyo miaka yake, siwezi fanya hivyo. So I was like, nataka nipige music for life.
Oh, for life.
For life.
Yeah, for life. Fika hata 70 huko napiga tu kitu ambayo napiga band.
Yeah.
Uliamua kuja na kitu ingine unique.
Yeah, unique.
Sasa tukimpea Kingpin pia yeye tuambie labda.
Mi nitasema kwanza mad respect kwa wasanii wote, craft zote, mad respect. But Kaloto Generation iko diverse, si ndio? Ni jina bigi na Kaloto Generation, ukisikiza sana roots zake ni local, si urban vile. In terms of inafanya bado Kiluya, si ndio? Na inafanya Kiluya, inapiga rumba, inapiga nini, inapiga nini. Why tuli agree kwenda na hiyo style? Tunataka kubring kufanya kitu classic. So unangam kitu classic. Kuna ngoma zenye sahii ukichezewa, unasema bado una vibe nayo, si ndio?
Si ndio?
Na kuna ngoma ya nini ya hype, of which msanii lazima kuwe pia na ngoma ya hype. Kila msanii anafaa kuwa na ngoma ya hype, kila msanii anafaa kuwa na ngoma classic. But Kikaloto Generation tuli feel hiyo ni away from me as a kingpin personally as a solo artist, ndio? Kaloto Generation tulifeel hiyo inafaa hivyo ndio imeka lasting impact na iendelee kujenga hiyo jina yetu as a brand vile inafaa ikue. Mimi kisolo si ati siwezi fanya, naweza piga vibaya sana, lakini sasa unakaa na nini yako, PR team yako, unaangalia vile PR team yako inakupanga, inakuambia hivi na hivi na hivi vile tutapenya juu wasee hawataki kitu kusikiza kitu yenye iko msee anataka kusikia kitu yenye anajua, lakini hataki kuisikiza sana. So ukichukua kitu yenye msee anajua, we combine na kitu tofauti, msee atataka kuisikiza kwa sababu ita sound unique.
Yeah, ukweli.
Hivyo tu.
Ah, iko best hiyo.
Okay, na kwa mfano maybe ikifika ni part ya lyrics, huwa una draw aje lines zako ama condition gani huwa inakufavor kudraw lyrics?
Mi hata nikiamka kwa usingizi, lyricism yangu iko sawa sana.
Nasema unaweza amka tu hivi umeanza kuchora.
Mi nikiamka tu naanza kuchora.
Hata kwa gari, ukiwa kwa gari
Pale popote tu nisikie tu vibe imekam, ni hivyo.
Eh?
Hata naweza sikiza tu beat tu hivi niseme, hiyo inaendana na vibe fulani, naingia nayo, nachangamka nayo.
Bana.
Hivyo hivyo tu mdagi mdagi.
Okay, unajua nimependa venye umesema hivyo. Unajua kuna watu wengine wanasemanga ngoma lyrics inanikuja tu kwa ndoto tu. Anyway, najua umeandika ngoma mingi, umetoa ngoma mingi, lakini I'm sure kuna that one song pale yenye ilikutouch na unasema tu, "Ah, this is my best." Labda tuambie ni ngoma gani hiyo na mbona hiyo ndo is the best music kwa yako yote of yenye yote umetoa.
Solo wise nitasema na niko na ngoma kadhaa zenye ni deadly. Wah!
Huwezi kosa ile moja best.
Solo wise nitasema ni ngoma mbili. Solo wise ni Miamo na Part of Me. Part of Me ni genje, Miamo ni genje. Miamo basically inaongelea mapenzi. Miamo najiexpress. Haya, Part of Me basically ni mziki, vile na feel mziki, penye tumetoka nayo, penye mziki inanifikisha. Vile mziki iko na visions fiti sana ukikuwa disciplined na ukikuwa well into it. Manze jo, alafu as a group manze Kaloto Generation. Pia bado ni ngoma mbili, kuna ngoma inaitwa Napendeza na kuna nyingine inaitwa Anita. Deadly, deadly, deadly mbaya sana.
Nakwambia. So labda wewe pia utuambie kwa ngoma zako gani ile noma sana ulitoa.
Ngoma yangu noma sana ni ile ya inaitwa Escape Cake.
Karibisha tu mic kiasi. Okay.
Yeah, hiyo ndio ngoma nilipiga moja safi. Na ndio ilikuwa ngoma yangu ya kwanza kuingia kwa local sasa.
Okay.
Na after kupiga ngoma nikasikia rumors na kuzonga na niambia, kuna msanii mahali fulani ameona ngoma yako, anasema umpe collab. Haikuwa imetoka hata vida, ilikuwa tu nimeweka TikTok. Nikamuuliza akaniambia ni Harirish Vaida.
I was like, ah, kama sasa Vaida ameona ngoma imempendeza, tufanye nini, tufanye remix na yeye, is okay before nifanye shoot. So sa hiyo ngoma ndio ilileta kwa light.
Okay.
Yeah.
Na maybe on your side, okay, una ngoma mistari ndo zinakam ama beat ndo inakuguide kuchora mistari?
Mimi situmiangi beat.
So ni mistari zinakam alafu beat ndo ifuate.
Yeah, mimi zinakujanga tu zenyewe.
Yeah, that's nice.
Nikuangalia hivi sahii na kuona wewe wote naweza kuimba sahii.
Oh,
Yeah. Mi zinakujanga tu.
so ni mistari ndo ziko mbele.
Yeah, mi zinakujanga tu, yeah.
Yeah, hiyo ni
Yeah.
Mi hukuja, mi
fiti bana.
Fiti.
siandikangi kabisa. Nimelemewa kuandika by the way na situmiangi beat.
Yeah.
Naendanga nazo full kwa studio, waniekea.
Ah, kabisa. Hiyo ni fiti.
Na pia tukiangalia journey ya music industry inakuanga na lot of challenges mingi sana, especially kwa sisi vijana. Naona ja sisi wenyewe bado tunajaribu kung'ang'ana kutengeneza foundation at least ujulikane. So unapata kuna mashida mingi, labda finance nini. Labda kwa nyinyi mtuambie challenges gani mmeface, sababu kuna challenges yenye wewe mwenyewe umeface inaweza kuwa different na msanii fulani. Mashida hivi, challenges zenye unaweza kuwa umeface wewe.
Okay. Hauwezi kosa challenges kabisa. Zinakuanga zile za kuconvert kama age mates wako waache kusikiza pop wasikize hizo ngoma kama zinaimba za Kiluhya ni ngumu sana. Unajua wengi wanapenda kusikiza afro za Nigeria, kwambia mtu akisikia Kiluhya ni ngumu. Unaona hizi ni za wazee. Hiyo ni challenge naonanga tu kubwa kabisa. But tunaingia ndani nao tunawalainisha.
Labda pia Kingpin atuambie. Anajua ma challenges ni kadhaa.
Challenges ziko, challenges haziwezi kosa. Lakini funny thing ni ati hatutalia sana challenges za funding ama finance, hatuwezi lia sana. Kwa nini? Kwa sababu si tumeangukia sijui ni mkono mzuri ama nini tutasema hivyo. Kwa sababu roots zetu zilikuwa kwa music, si ndio? Zika build jina already. So unapata si tuko na studio yetu hapo hivyo, unapata pia kuna brands bigi bigi zenye zinatu invite kuwork nazo.
Enyewe.
So unapata mambo iko shava hapo hivyo. But again, challenge pia nazo haziwezi kosa, hata ukue aje.
Yeah, lazima.
Challenge lazima tuzikue, si ndio? So hivyo vile Kaboja amesema, kuconvert wasee waache kusikiza ngoma type fulani, watu waanze kusikiza ngoma fulani. Again, music ni universal. Sawa? So unapata msee kama mimi nimepiga doba fulani, away from it being a universal thing, unapata mimi nimepiga ngoma fulani, alafu niko hapa hivi na wasee fulani, nianze kusikiza tena opinions zao sana nini nini, nitaacha kuwa authentic to myself. Nianze kufanya vitu zenye zinawabamba. Hiyo ni challenge ingine.
Okay.
Unashika? Manze.
Na
Alafu ukiangalia wasanii wa Kenya especially, wacha niseme wasanii, sisi kama audience, sisi wenye tunasikiliza ngoma, unapata most Kenyans wanapenda kusupport tuseme artist wengine kama Bongo Flava pale, unapata watu wanasupport wa Tanzania pale, lakini wanasahau sisi tuko na local artists. Unaweza tuambia labda ni mbona sisi wenyewe mafans tunapenda kusupport watu wa nje na tunasahau sisi our very own?
Mi sitasema hivyo juu Kenya ni soko fiti sana ya mziki. As long as unajua the correct channels za kupitia, hiyo ni challenge ingine pia. Correct channels za kupitia, utapata unasukuma yako, unauza doba yako fiti sana. But kama ujui au kama una team poa na ujui vile utajipanga, utafeel ni kama hawa wasee hawakukami through. Mbona tuna feel ni kama wasee wana support ngoma za nje sana? Ngoma za nje watu wanaekelea. Watu wana invest sana kwa doba za nje. Unapata msanii ametoka nje, amekuja na do yake ameekelea. Obviously kila mtu ako njaa, si ndio? Ukiniekelea kwani mimi nitawacha?
Huwezi wacha.
Lazima utachangamkia. Alafu Kenya watu wana consume sana. So unapata Kenya watu wana consume sana. So unapata msee na ngoma yake za ametoka ngoma zake za nje. Mtu anataka kusikiza kitu mpya unique. Mtu ata consume.
Hawezi.
Kenya watu wana consume sana. Kenya iko na consumers. Ukiangalia wasanii wengi sana hata wa legend wenye wame make it, lazima walipitia Kenya. Si ndio?
Kweli, hiyo ni ukweli.
Kina Chameleone na kina P Square, kina nani, wote walipitia Kenya. Kenya iko na market ina consume.
Hata unaonanga Vybz Kartel kila siku husema sijui yeye ni Mkenya, sijui
Lazima ataje Kenya. Kenya ina consume sana. Kenya iko na consumers zaidi unlike other countries. Uganda si unaona wamejifungia kwa kabubble kao.
Bana.
Na wako fiti kwa hiyo bubble yao tu. Ukishaingia kwa hiyo bubble yao ndo utajua ngoma ya Uganda kumbe ni hatari.
Lakini hao wamejifungia, ngoma zao hazitoki sana.
Okay, na tukikuja hapa Kenya, hizi genre tunapiga hapa Kenya. Okay, venye Jared amesema kuna ma issue na genre, unapata mostly tuna focus na genre za nje, si ndio? Okay, ni kitu gani inafanya genre za hapa ndani sasa zenye za Kenya zisi blow out kuenda nje, ama specifically hapa Kenya, genre za hapa Kenya mostly zisikue big hapa Kenya tu peke yake?
Kuna kwa na jina fulani hapo hivyo nimeisahau, but hiyo jina ina explaining hiyo. Kenye inafanya ngoma za nje zinasikika sana kuliko genre za nje zinasikika, na ukipiga hiyo genre utasikika, sivyo ndo umeuliza? Reason moja ni Africa, nini, si hata Africans, tuseme tu sisi wa Kenya, si ndio? Si wa Kenya unapata kuna genre fulani zimekuwa dominance kwa game sana.
Kweli, kweli.
Internationally ni zimekuwa dominance, si ndio? Lakini wewe ukijaribu kupiga haitasonga vile inafaa isonge, not unless ujaribu kuweka mse fulani wa genre ingine kwa ngoma yako, ndio ngoma itaenda. Ukijaribu kuangalia ngoma most utapata ni hivyo. Unapata unatafuta mse wa vocals, akisha kuwekea vocals ndio ngoma itaenda sana. Unlike we tuseme kama rap, rap ni deadly. Unlike rap, ndio maana wanasemanga usikai linganisha rap na nini hizi genre zingine.
Na hizi zingine.
Reason ni akili ya msee imezoea kuconsume kitu, vile nimekuambia, kitu unique itasonga. Kitu yenye watu wamezoea kusikia haitaenda sana. Lakini utaniuliza mbona foreign inaenda sana? Jibu iko hapo, hiyo kitu ni foreign. Foreign itaenda. Lakini local upige kitu foreign itakuwa ngumu sana, not unless we combine na kitu ingine, we add flavor fulani, ndio itasonga.
Inakaa ni kama unapata Wakenya wamekuzoea hadi wanaona, ah, huyu, so wana prefer hiyo mpya.
Bas. Bas.
Ni kama for example mzungu akuje Kenya, unapata tunataka kujua mambo yote kumhusu.
Exactly.
Anyway, labda tukikuja kwako, unajua kuna na ile first time ya mtu kwa pia kwa stage. Sijui kama nyinyi mshai kuja kukua kwa stage. Unapata msee akienda hapo unapata kuna stage fright, anaogopa, labda mkono anatetemeka, labda unapata amepata audience yake pale. Unaona venye msanii mkubwa akiendanga unasikia tu ma audience wako tu zile. Sasa sijui kama nyinyi ushaipitia labda hiyo stage fright ama unapata audience saa zingine haiwave na nini yako.
Hiyo ni lazima tu upitie first time ambako ifeel. Ambako ifeel kabisa, but ukishazoea, ukishafanya fanya kidogo, unakuwa uko sawa. Unajua first timer, mara ya kwanza unaweza pata umeenda na msanii kwa stage, anaimba kidogo, anaambia watu niko na mtu wangu hapa, una curtain raise kidogo kidogo.
Yeah.
Ukishazoea, next time ukienda uko sawa.
Uko sawa.
But ukiamka tu saa uende pale, unapiga ngoma washangaa wanakuangalia tu hivi. Hata unaweza acha mic chini. Mtu anakuangalia tu, anakuangalia tu kabisa kabisa.
Na wewe sijui Kingpin unaweza sema aje kuhusu hiyo stage fright? Juu imagine umeenda mahali umepata audience ni kubwa, like tuseme kitu ka 10,000 manze. Alafu uko zile za hapa sasa nitatengeneza jina, lakini ukifika pale unapata manze audience imetulia tu hivi, unashangaa sasa shida yao ni gani? Juu wewe umejua ngoma yako umeua, umetesa.
Ndio wanasemanga usikae acha kwanza, uwe usikae jichocha. Ngoma ni kali ikiwa studio, acha kwanza itoke nje. Hapo hivyo ndio vile watu wataamua. Unafikanga stage ni same na studio. First time ukiingia studio mic kuwa na uoga. Ni same na stage. Stage lazima mtu akuwe na uoga. Inaonyeshanga vile sijui vile nitai explain. Lakini stage fright iko ni kitu real. Unaweza fikiria wewe ni mdeadly. Wacha upande pale juu.
Ukifika kwa ground.
Wa. Unawaambia watu wapi nduru wewe?
Wapi nduru wewe?
Kumbe watu wameiendea.
Wameenda na ikuje.
Wameendea. Wanaenda kuileta.
Inakuanga noma nakwambia.
Si rahisi we, ogopa.
Na kuna hii stuff fulani hivi. Okay, kuna usanii, kuna pesa na kuna connection. Hizo vitu zina work pamoja sana, si ndio? So, okay, kitu najaribu kunini, usanii inaweza work bila connection na pesa kinyinyi?
Ai. Mziki ni expensive.
Sema tu. Eh?
Shit. Iza, nimesema aje.
Haina shida.
Ni expensive, mziki ni expensive sana. Haiwezi work bila do, haiwezi work bila connection.
Hata tutaita connection, wacha tutaita networking. Haiwezi work bila networking.
Networking.
Na haita work bila hiyo ingine umeuliza ni
Money.
Ni money iko haiwezi.
haiwezi, haiwezi. Unahitaji zote kusustain kila kitu. Kwa sababu uende studio urecord, si ndio? Utoke kurecord, unafaa ufanye nini? Unafaa uanze kupiga hesabu za vida. Hiyo ni team ingine ya kushoot vida imecome through, sawa? Umalize kushoot, unahitaji team ya kufanya marketing. Hiyo ni do tena.
Hiyo ni doa.
Umalize kumarket,
Eh?
kuna pale expenses, man. Ndio uone msee amekaa mpaka na kavida alafu mnampatia views 2.
Mbili nakwambia.
Okay, na pengine in real life, kwa mfano, in real life kuhandle usanii, si unaelewa bado money inahitajika,
Mwache mchezo.
Eh.
bado time inahitajika, okay, connection, hiyo vitu zote zinahitajika. Hii vitu unaihandle aje kiwewe?
Sometimes kwa muziki, si sometimes, most of time unaweza pata, by the way, unaweza kosa pesa. Wewe mwenyewe una pesa, but connection yako, exposure yako, mtu meet na yeye amekusaidia na kufanyia recording, akufanyia kila kitu na akumarketia ngoma at least. Unaweza kosa pesa but connection ndio itakusaidia.
Connection ikusaidie.
Kitu ya maana ni connection ya.
Okay.
Yeah.
Na ukiangalia most, wacha niseme international artists, ndio upate msee amecollaborate na yani tu artist mnisa fulani tu mdogo hivi inakuwa ngumu. Na sijui shida inakuanga ni gani, labda pesa ama anaongojanga mtu wa trend ndio afanye na yeye nini, tuseme collabo pale.
Wengi wanangojanga utrend. Ukisha trend kama saa hii hakuna mwenye anatujua sana, hatujulikani sana vile. But ukisha kaa kidogo hivi upiga ngoma moja safi hivi.
Isonge.
Ama hata si hivyo, watu wengi kama Kenya hapa tunaendanga na wave. Sasa unaweza toa ngoma kama Kiluya saa hii upate enda slow. Wewe utasikia saa hii inakusaidia haiko vizuri kabisa. Until venye utaona mtu kama Ofweneke ama Azziad amepiga challenge uone kumbe ni kali, pia unaanza kupiga challenge. Until uone wale mabig wamefanya, wale watu wako na influence. But wadogo wakifanya unaona hakuna kitu hapo. But mtu mkubwa akipiga, mwingine apige, mwingine apige, basi wewe utafanya, huwezi kaa.
Labda take yako kwa hiyo wewe pia utuambie.
Hebu rudia hiyo swali tena, big man.
Okay, unaonanga tuseme nani msanii mgani hapa mkubwa tunaweza taja? Tuseme hata Chris Brown hapo nje. Ni ngumu upate Chris Brown amepiga collabo na msanii mwingine mdogo hata mwenye hatumjui. So inakuanga ni challenge kubwa. Sijui wanatakanga ndio unampea pesa ama wanaongoja kwanza jina yako itrend, ngoma yako itrend, wanakuita upige collabo na yeye.
Kwanza kitu ya kwanza, msee kaa huyo utamlipa aje? Wewe mwenyewe ni dead.
Ni ngumu.
So hapo hivyo unahitaji networking fiti. Again, hakuna vile msee mdeadly atakubali kuwork na wewe na wewe bado hujajiprove.
Hujajiprove wenyewe that you are worth it.
Unashika that you're worth it. Not until you become worth it ndio mtu atakubali kuangalia hata kama anaweza ekelea time yake hapo hivyo kwako. Mtu anaweza kuja kohoe kwa mic, ngoma iende. Lakini wewe to you, unajua it's supposed to be a win-win situation in terms of yeye kuna kitu ata gain kutoka kwako na wewe pia kuna kitu uta gain kutoka kwake. Lakini kama wewe ndio una gain peke yake, si unaona wewe ni kupe, lakini pia hapo hivyo utakuwa tu unamkulia tu.
Nakwambia utakuwa unamkulia tu.
But pia hivyo vile Kaboja tena amesema, kuna wenye wanapenda kuongojea kwanza umesonga. Si wasanii peke yao, hata ma managers, hata manini. Kwanza tumekuwa na ka situation kengine, story for another day.
Sema hiyo huwezi taja kwa saa. Lakini tukiona Kenya, najua kuna wale wasanii wengine wazuri. Labda nikikuuliza unaweza tamani kupiga collaboration na nani? Juu huenda labda anaweza kuwa anatazama hapa nasema yenyewe, huyu jamaa amenirecognize, wacha nimvutie tenje tuongee.
Kenya.
Hata si lazima ikuwe Kenya, tuseme tu like any artist mwenye unaweza tamani upige collab na yeye.
Oh, nikipata mtu kama Indah, Indah ako sawa.
Bas kabisa.
Indah tutaflow na yeye vizuri sana.
Prince Indah, si ndio? Haya, iko fiti.
Yeah, Prince Indah. Kama ukienda Ukambani, kuna Ukambani nao nawapendanga wengi. Kuna Maima, kuna Katombi, kuna nani mwingine?
Okay.
Kuna Kativo ya watu hivyo.
Tuseme labda yako pia.
Mi funny ni ati hata kuna time nilikuwa nimeandikanga list.
Ulikuwa umeandika list?
Nilikuwa nimeandikanga list ingine mrefu. Lakini for now, naweza tamani, mi naweza tamani, lakini sijui kama wanaweza tamani. Naweza tamani kuwork sana na K Jones, lakini hapo hivi itahitajika confidence ingine bigi sana.
Nakwambia.
Naweza tamani kuwork na msee kaa Breeder.
Naweza tamani kuwork na msee ka kuna huyu boys fulani amekaa, ni mdeadly. Anaitwa, anakuwa anafanyanga na producer anaitwa Mapema, anaitwa aje? Kama mmemsikia.
Moti.
Anapiga na producer fulani anaitwa Mapema, ni rapper. Anaitwa aje?
Cosign.
Cosign Black. Huyo kijana ni mdeadly. Mdeadly vibaya sana. Kaloto Generation, tunaweza tamani kuwork na msanii mgani? Wa. Kaloto Generation labda tukue wote ndio tunaweza sema, lakini kuna kalist ka wasanii pia tunaweza tamani kuwork nao sana.
Wote.
It's broad.
Okay, na umesema ni unaweza tamani kuwork na hawa wasanii. So for example, let's say kitu kama huyo msanii mwenye ulikuwa unadai kupiga na yeye ngoma akuapproach akwambie ni aje tunaweza fanya shughuli.
Tunaweza piga shughuli.
Okay, kiwewe utajiorganize ama utaplan aje hiyo shughuli kiwewe?
Kwa unajua pale kuna anxiety, unajua shida yetu wacha niseme Afrika, sisi binadamu, unapata hiyo time success imekuja, unashtuka, unafanya, unashtuka hadi una fumble. Unajua hiyo ku fumble ndo sasa imeharibu kila kitu. So utaimanage aje?
Unajua
Imagine Major ame come through, hata acha sema Major, umesema K Papa Jones ni bigi sana.
hata Meja pia ni jina bigi.
Akicome through akwambia, "Manze, ni aje msanii, come hivi kwa ofisi tupige mambo."
Kitu ya kwanza unafaa ukuwe nayo ni unafaa ukuwe na team. Team hukusaidia kudilute hiyo pressure. Team inakukumbusha we ni nani pia. Inakukumbusha journey yako, journey yenu si yako, journey yenu ni gani, destination yenu ni gani. Lakini ukiwa solo, hiyo pressure ni kubwa, si uongo. Pressure ni bigi sana. So vile unajipanga, kwanza unafaa ujue mnataka kupiga shughuli gani. Juu msee akikuapproach, anaweza kuapproach na shughuli yake ama shughuli yenu, si ndio? Sasa mnafaa mjue mnaworkia on project gani. Ujue vile utacheza nayo, kama ni research utafanya, ufanye research kwa hiyo project, uangalie itakuwaje. Wase wa deadly kwa hiyo side walifanya aje ndo akapenya kwa hiyo project, projects ka hizo, unaona? Hivyo ndio vile mimi naweza approach kitu ka hiyo.
So na okay, hebu tupe maoni yako kuhusu hiyo bado tena tusikie.
Kaboja.
Oh, cause mara kwanza nilikuwa naomba collab, si ndio? Ishajibiwa. Nitasemaje? Alhamdulillah.
Hallelujah.
Ah, so kutoka hapo
Hiyo nafaa kusema inshallah ama sema?
alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. So, ya kwanza inafaa upige shughuli moja safi. Juu unajua ni chance moja umepata safi.
Yeah.
So unafaa upige kitu moja safi yenye anajua anafaa ipige na wewe siku ingine tena. Unajua kupiga ni kitu yenye haibambi sahi. Next time kumwambia ama hawezi ona kama naweza fanya naye kazi tena. So piga kazi moja safi yenye ataona wamekaa miezi 6, acha nitafute Kaboja tena tufanye shughuli.
Labda tukimalizia malizia, juu naona director ametuambia juu ya time. Tunataka utuambie labda that one thing that your fans hawajui kukuhusu. Unajua mafans wanaweza kuwa wanasikia tu ngoma yako, lakini kuna ile kitu moja hawajuangi kuhusu. Behind the scenes wanakuwatch tu ngoma, lakini hawajui huyu jamaa ni jeshi mahali. Ama labda kingpin hapo ni MP mahali, anataka kusimama MP na hawajui. So what's that one thing yenye your fans hawajui kukuhusu?
Oh, anafaa ajue kunihusu mimi ni self-employed.
Okay.
Yeah, anafaa ajue mimi ni self-employed.
Nice.
Na mimi nikiongea na ngoma, siimbi ngoma yangu peke yangu. Naongea nao kupitia ngoma zangu.
Okay.
So naweza imba ngoma kila mtu anaweza sikiza. Yeah. So ngoma ukisikia inakutouch ujue ndio naimbia.
Okay.
Yeah, kabisa.
Yeah, anafaa ujue tu hivyo, yeah.
So tukiona umeimba ya heartbreak hapo kidogo, wenye hatuna bahati na hatuna nyota kwa mapenzi, tumemulikwa.
Si yangu peke yangu, ni yetu sote, ni yetu sote. Ukiwa kwa situation utaifeel hiyo ngoma, unaweza isikiza, yeah.
Sawa, tusikie yako pia.
Kenye wase wajui kunihusu ni I'm bad at vocals. Sikuangi fiti sana kwa vocals.
Okay.
Lakini si ati haimaanishi si work on them, na work on them. Lakini siko fiti kwa vocals. Nikianza vocals mnaweza shangaa. Mimi bora niimbie kwa bafu.
Si ndio?
Hiyo tu ndio kenye nitasema for now.
Yeah, na tukimalizia kuna hii kitu moja alikuwa nataka at least tujue na at least tueducate wasee hapo nje, wasanii bado, ya importance ya social media sahii.
Bila social media sahii hauwezi. Alafu social media kitu ya kwanza, juu mi nimewambia music Iko rooted, iko enrooted kwa sisi wote, si ndio? Vile mi nilikuwa naona vile hawa wasee wa kitambo vile walikuwa wanadu, msee wa kitambo alikuwa anauza record, yani CD, anafaa tembee nayo akidistribute ye mwenyewe, unaona?
Ehe, ehe. Ehe.
Unaona how hard and tiresome that is?
Nakwambia jua.
Unlike social media. Social media, mi nikipost hapa hivi, mse mwenye ako, tuseme hata mse mwenye ako Mayolo ataona, unaona? Social media imeturahisishia kila kitu, hakuna kitu yenye inapeleka, imeturahisishia kazi yote. Sasa ni wewe tu na timu yako ujue vile utasukuma vitu, lakini social media imecome through design moja deadly sana.
Yeah.
Alafu pia inatuonyesha trends mpya, inatuonyesha nini, inatuonyesha reaction ya audience in seconds. Unaweza feel vibe ya wasee, kama wasee wamebambika na hiyo vibe ama watu hawajabambika na hiyo vibe before you invest in it fully. Unaweza pata umetoa ka audio, unapiga hesabu za kupiga vida, alafu hii project ijabamba wasee, na project yenye wewe unafikiria ibambi wasee, kumbe ndio imeshika.
Imeshika.
So una change strategy zako na investment zako, unabadilisha, unajua penye utazirusha, manze.
Na tukimalizia tu, unaona tu masaa bado zinaenda, unaweza tuambia kuhusu hiyo social media?
Oh, social media, naambia tu wasee aje, social media ni field imeachiwa kila mtu sahii. So kila mtu ang'ang'ane tu juu ukishaingia hapo hivyo, ukiwa content yako consistent, inafikia kila mtu, si ati iko na limit ati wewe ni upcoming usipost kitu pale. Ni yetu sote. So bidii yako ndio inakufanya utakuwa unajulikana. Hiyo tunaweza ambia tu wasee.
Sawa, shukran. Tukimaliza labda mtaangalia ile kamera. Tukianza kwako, uambie one thing, one word kwa your fans, and then ukimalizia useme wewe unaweza patikana kwa social media hapo hivyo.
Okay.
Ukiangalia hiyo kamera.
Okay, one thing to my fans, mi nawapenda sana. Muendelee kunifuatilia. Handle zangu niko TikTok Askaboja, siko FB. Yeah, niko IG Askaboja bado, yeah.
Okay.
Na msubscribe channel zetu kabisa. Yeah.
Sawa.
Manze, first and foremost, thank you so much for the interview na asante kwa kutualika, sindio? To my fans, mi nitasema shukran manze, bila nyinyi yenyewe hakuna, unaona? Nyinyi ndio mnafanya, nyinyi ndio force behind, na kila win sio win yetu, win sio win yangu, sio win ya Kaboja, sio win ya Kaloto Generation, sio win ya nani. Win ni win yetu. So the more tuna push, the more tunakuwa na pride in ourselves, the more tunapata the forces za kucarry hiyo flag. So shukran sana, shukran sana na shukran sana. Skiza hii to the world, kimoja hadi tamati. Social handles zangu ni Kingpin Oda Keje kila mahali, Kingpin Oda Keje kila mahali, Kingpin Oda Keje kila mahali.
Safi.
Pia Kaloto Generation manze, next time tuta come through kama Kaloto Generation, sijui kama mtatu welcome bado.
Sisi uwanja ni kubwa sana, mkicome through tu appreciate sana.
Bana, next time tunaweza come through kama Kaloto Generation, itakuwa fiti manze. Shukran, shukran sana for the time na kila kitu, shukran.
Hata sisi pia tumesema asante kwa kucome through. Najua labda mlikuwa busy, lakini mkasema, "Ah, wacha tukam tuongee na hawa watu." Unajua through kukam at least pia mnaongea na audience pale, at least sisi pia wenyewe tunawanufaika kwa kuongelesha na kupea. Unajua kuna ule musician mahali ama kuna jamaa ako na azma ya kupiga usanii pale, lakini akiona watu kama nyinyi mnakuja mnaongelesha, wenyewe wanapata hiyo hype.
Manze jo.
Bana jo. Bana, imekuwa fiti kuwa na nyinyi kama kawa. Bana, inafaa hiyo spirit hivyo. Na by the way nilisikia kuna studios, ndio? Yeah, maybe ni yenyu tu personally ama ina invite ina kama biz.
As of now ni home studio, ama nitasema tu ni basically ni studio yetu tu as of now, but still tuna work na studio zingine, tuna work na studio bigi bigi, if we can mention a few, tuna work na studio bigi bigi tu.
Okay. Sasa.
So guys, hii imekuwa ni The Rising Rhythm hapa ndani ya RCM Podcast, na tunakukumbusha kama huja subscribe, sijui unaongoja nini, sijui unaongoja Yesu akuje ndio subscribe. Anyway, subscribe, watch this one, you can share it, you can comment, tuambie next unataka tulete nani. Na hata kama wewe ni msanii unasikiza pale, comment hapo. Ukitaka tukuhost hapa utuambie, unaweza ongea na sisi hapo hivyo, namba zetu ziko hapo. Na pia kama wewe pia una watch na unajua msanii mahali mwenye labda na upcoming ama yoyote tu anataka kuja, tutag hapo na sisi tutakuinvite.
Thank you. It has been me, Jared Kwe, your host, alongside
Craft kama kawaida, ama ukipenda unaweza niita Craftian, na tuko ndani ya RCM Media. Make sure umesubscribe, share, comment, fanya kila kitu. Kaboom.
Awo.
Yes, sikiza hii.